24 ikihusiana na kujiuzulu kwa mkuu wa jeshi la polisi la Kenya IGP Japhet Koome, ikiwa ni siku kadhaa baada ya maandamano ya kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Rais wa Kenya William Ruto ameridhia ombi la IGP Koome la kujiuzulu, hatua ambayo inakuja siku moja baada ya Rais Ruto kulivunja baraza la mawaziri, lakini pia ikiwa ni siku kadhaa baada ya maandamano yaliyopelekea vifo vya watu kadhaa nchini humo. Rais Ruto amemteua naibu IGP Douglas Kanja kukaimu nafasi ya ukuu wa polisi iliyoachwa wazi na Koome. Taarifa ya kujiuzulu kwa Koome imetangazwa alasiri ya leo na msemaji wa ikulu ya Kenya Hussein Mohamed akisema namnukuu, William Ruto, Rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, leo tarehe 12 Julai amekubali kujiuzulu kwa Injinia Japhet Koome kama mkuu wa jeshi la polisi. Na katika mabadiliko hayo, naibu mkuu wa polisi Nuru Gabo anapangiwa majukumu mapya serikalini. Kwa hiyo Eliud Lagat atakuwa kaimu naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi ya Kenya, huku James Kamau akichaguliwa kuwa kaimu naibu inspekta mkuu wa huduma ya polisi. Kwa mujibu wa taarifa, aliyekuwa IGP Koome kwa mara kadhaa amekuwa akishutumiwa vitendo vya polisi kwa kamata na kuwateka nyara baadhi ya wananchi katika kipindi cha maandamano yaliyokuwa yakiendelea nchini humo, ikipelekea huduma ya polisi kukosolewa vikali na umma, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakitangaza ya kwamba polisi waliwaua watu wasiopungua 39 wakati wa maandamano ya nchi nzima nchini Kenya. Koome alikosolewa haswa na viongozi wa kisiasa na umma kwa kukaa kimya na kushindwa kushughulikia tuhuma za ukatili unaofanywa na maafisa wake wa polisi. Wakati huo huo, Rais William Ruto amemteua Patrick Mwiti Arandu kuwa mkuu wa magereza nchini Kenya baada ya kumtumbua ama kutengua uteuzi wa Brigedia John Warioba. Mabadiliko mengine yaliyofanyika katika idara ya polisi ni pamoja na kuteuliwa kwa Ranson Lolmodon kuwa mkuu wa kitengo cha utumishi mkuu JSU na Gilbert Masengeli kuwa mkuu wa chuo cha mafunzo ya polisi Embakasi. William Yampoi pia ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa operation katika makao makuu ya polisi na Kainga Matthew kuwa kamanda wa chuo cha kitaifa cha uongozi wa polisi NPSA Ngong.